Mageti katika ulimwengu wa roho. Hivi ni vitu ambavyo hutavisikia popote duniani mpaka ukutane na mtu ambaye amefunuliwa na nani? Kwa sababu vitu havipatikani duniani, vinapatikana wapi? Zion. Zion. Brother, hivi ni vitu vya Zion. Mimi nakupa hizi kodi, ukizipata duniani hazina maana, ila ukizipata kwa mtu wa Zion, zichukue na zifanyie kazi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mageti. Sawa ambavyo ikulu kuna mageti. Naomba tuanzie hapa. Ikulu ni jengo kubwa, lakini kabla hujafika ikulu kuna mageti mbalimbali ya kupita mpaka unafika ikulu. Kuna geti la kwanza unapita, unakutana na walinzi. Unaingia kwenye geti la pili, unakutana na walinzi. Geti la tatu mpaka unafika ikulu, umeshakaguliwa sana. Ambacho kinapatikana ikulu sio cha ajabu sana, cha kawaida, lakini kimewekewa ulinzi mkubwa kiasi hicho. Je, vitu vya Zion inakuwaje? Sasa ili uelewe vizuri inabidi usikize kwanza nikufafanulie. Mageti ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Kila geti kwenye ulimwengu wa roho zinamaanisha dimension. Dimension kwa Kiswahili kiwango fulani. So unapopita kwenye geti la kwanza kuna kiwango umepiga. Kwenye geti la pili kuna kiwango umepiga. Kwenye geti la tatu kuna kiwango umepiga. Mpaka geti la mwisho kuna kiwango umepiga. Sasa Mungu ametupa manguvu ya ajabu. Na manguvu ameyaweka kwenye level tofauti tofauti. Mungu ametupa mapower, ma anointing, maupako makubwa ya kufanya vitu vikubwa, lakini ameyaweka kwenye level tofauti tofauti. So unapita kwenye level ya kwanza anakupa kiwango fulani cha nguvu. Kwenye level ya pili kiwango fulani cha nguvu. Kwenye level ya tatu kiwango fulani cha nguvu. Mpaka kwenye kiwango cha mwisho haukutani tena na nguvu, unakutana yeye mwenyewe, na hapo unakuwa wewe na yeye ni kitu kimoja. Juzi nikwambia kila mtu unayemwona duniani ambaye ameokoka kuna kitu kinamwambia, roho ile ile iliyomfufua Kristo katika wafu inakaa ndani yetu. Kwa hiyo tuna roho sawa na Kristo Yesu. Roho ambayo ilikuja juu ya Yesu wakati anabatizwa ndio roho hiyo ambayo nawe unapokea wakati umeokoka. Si ni sawa? Roho ile kwamba inampa Yesu uwezo wa kufufua Lazaro, roho ile kwamba inampa Yesu uwezo wa kutembea juu ya maji, roho ile inampa Yesu uwezo wa kuponya wagonjwa, roho ile inampa Yesu uwezo wa kufanya mambo vitu ambavyo ni historia kwenye kizazi chetu. Ndio roho hiyo na umepokea mara tu baada ya kuokoka. Lakini ili hii roho ianze kufanya kazi, kuna mageti lazima uyafungue uingie. Haya mageti kila unavyoingia yanakupeleka kwenye kiwango fulani cha ufahamu, kiwango fulani cha kuaminiwa, kiwango fulani cha maarifa, kiwango fulani cha upako, kiwango fulani cha mamlaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu huu wa kawaida. Sasa moja ya geti la kwanza gumu ambalo sio wote wana uwezo wa kuingia, wanaweza wakajaribu lakini wasiingie, ni geti hili linaitwa purity au usafi na utakatifu, au utakatifu na usafi. Ndio geti la kwanza. Usafi na utakatifu una nafasi kubwa sana katika kumfanya mtu afikie mamlaka fulani, afikie kiwango cha kutembea na Mungu kwa viwango fulani. Utakatifu na usafi maana yake ni nini? Kuna utakatifu alafu kuna usafi. Naomba uelewe. Utakatifu ni nini? Ni maisha ya bila dhambi. Hiyo ndio maana utakatifu. Mtu anasema mimi ni mtakatifu, maana yake anaishi maisha bila dhambi. Okay. Utakatifu na usafi tofauti yake ni nini? Iko hapa. Mtu anapotubu dhambi pale kwamba nimekuwa mtenda dhambi kwa muda mrefu, nimekuwa mlevi kwa muda mrefu, nimekuwa mzinzi kwa muda mrefu, nimekuwa mwasherati kwa muda mrefu, nimekuwa mwongo kwa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo naungama dhambi zangu, naomba unisamehe. Pale yule mtu amekuwa msafi, hajawa mtakatifu. Hajawa mtakatifu. So ule usafi wake ndio unaitwa purity, pure. Sawa? Mwezi wa kwanza alikuwa kwenda klabu, haendi tena. Alikuwa kwenda bar, haendi tena. Alikuwa mtu wa totos, haendi tena. Alikuwa mtu wa uongo, hasemi tena. Alikuwa mwizi, hajiba tena. Mwezi wa kwanza tunamuita huyu mtu amekuwa mtakatifu kwa kipindi cha mwezi mzima. Alipookoka tu alikuwa msafi, alitubu dhambi akawa msafi. Kwa sababu ameishi mwezi mzima hajaanguka popote, hajakosea popote, huyu mtu anaitwa mtakatifu kwa kipindi cha mwezi mzima. Huyu mtu amepambana mwaka mzima, hajaanguka kwenye uzinzi, hajaiba, hajasema uongo, hajatukana. Tunasema huyu mtu amekuwa mtakatifu kwa kipindi cha mwaka mzima. So Kwa nini mtu ameokoka leo ila hafanyi maajabu leo leo? Usafi haumpi mtu haki ya kufanya maajabu, hapana. Usafi haumpi mtu haki ya kuaminiwa na Mungu apewe mamlaka, hapana. Usafi unakusaidia wewe kuwa na access ya kumsogelea Mungu, lakini sio kupewa kitu na Mungu. Usafi unakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kumsogelea Mungu, lakini sio kuaminiwa na Mungu. Lakini utakatifu wa muda mrefu unamfanya Mungu akuamini na aanze kukupa vitu ambavyo msafi hawezi kupewa. So usafi ni nini? Pale mtu anapotubu dhambi anakuwa msafi. Lakini anajua mtakatifu anapokaa mwaka mzima hajafanya dhambi, tunasemaje? Amekuwa mtakatifu kipindi cha mwaka mzima. Siku akifanya dhambi maana yake amejichafua, na kwa sababu amejichafua automatic umetoka kwenye utakatifu. So usafi unakupa wewe nafasi ya kumsogelea Mungu ili useme naye mambo yako. Mungu akiuona utakatifu ndani yako, Mungu anakuamini wewe, anakuachilia kitu fulani kulingana na kiwango cha utakatifu, sio usafi ulichomuonyeshea. Anakupa level fulani ya mamlaka. Umeokoka, ulikuwa ukemea pepo akatoka, tayari unakemea pepo anatoka bila nguvu yoyote. Kwa nini? Utakatifu wa kipindi cha mwaka mzima. Ukiendelea katika utakatifu wa muda mrefu, kuna vitu vinaanza kufa huko ndani kwenye mwili wako. Vitu gani? Tamaa juu ya nini? Ya dhambi inakufa. So tamaa juu ya dhambi ikianza kufa, unaona dada mrembo huyo hapa, mwanzoni ukiona mrembo huyo hapa anasema wa wa wa, hakatishi mwanzoni. Uliokoka, umeokoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka umekuwa mtakatifu. Mrembo huyo hapo anasema no, no, kulingana na hali yangu ya kimaisha kwa sasa, nampenda Mungu, siwezi kupoteza muda kwa mrembo. So badala yangu mimi nasonga mbele na Mungu. Mungu anasema sasa naanza kukuamini kwenye kiwango cha nini? Cha utakatifu. Anakupa kama mamlaka fulani. Ndio unaanza kuota ndoto, unaanza kuona maono, unaanza kusikia sauti za rohoni, unaanza kusense vitu fulani fulani rohoni. Hii ni kwa sababu gani? Umemaintain nini? Utakatifu. Usafi unakusaidia kumwendea Mungu. Utakatifu unamfanya Mungu akuamini, akupe vitu ambavyo msafi hapewi, mtakatifu ndo anapewa. Msafi leo anaweza akawa msafi asubuhi, mchana kaanguka akafanya dhambi, inabidi arudi afanyeje? Ajitakase tena ili awe msafi, aendelee na safari yake ya nini? Ya utakatifu. Mtu anayeanguka mara kwa mara haaminiwi na Mungu, hawezi kupewa vitu vikubwa na Mungu kwa sababu hana uwezo wa kuvitunza. Vitu vikubwa vya Mungu hapewi msafi, vitu vikubwa vya Mungu anapewa mtakatifu, kwa sababu mtakatifu ni usafi wa muda mrefu. Usafi unaweza kuchafua muda wote. So usafi unakusaidia wewe kumwendea Mungu. Mungu akikutazama aseme hamna dhambi, anakusikiliza. Yohana 9:31 anasema Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. So ukifanya dhambi umejichafua tayari. Na ukijichafua automatic umetoka kwenye tiketi ya kwenye geti la nini? La utakatifu. So ukitoka kwenye geti la utakatifu, umetoka kwenye geti la kuaminiwa na Mungu na kuanza kupewa vitu ambavyo wanapewa watakatifu. Walawi 11:44. Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu. Iweni watakatifu, kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. So Mungu hapendezwi na usafi. Mungu anapendezwa na nini? Na utakatifu. Utakatifu unakujaje? Kuwa msafi muda mrefu bila kujichafua. Unazaa kitu gani? Utakatifu. Kinachoweza ni nini? Usafi. Ukitubu tu pale umekuwa msafi. Kesho ukianguka umechafuka. Kwa hiyo umetoka kwenye utakatifu. So mwaka wa kwanza mtakatifu, mwaka wa pili mtakatifu, mwaka wa nne mtakatifu, unazidi kuaminiwa. Okay, kuna nguvu ambayo imeambatanishwa na utakatifu. Hii ni nguvu ambayo ukizidi kuwa mtakatifu kwa muda mrefu, unakuwa na nguvu ambalo mtu mwingine hawezi kuwa nalo. Kuna mtu hafungi tatu kavu, hafungi tano kavu, lakini kwa sababu ame-maintain utakatifu ana uwezo wa kuombea kansa ikapona. Alafu wewe unayefunga tatu kavu, hata mara, mara, mara kwa mara ukashindwa kuombea pepo. Kwa nini? Unajichafua mara kwa mara. So geti la kwanza la kulivunja uingie ni geti gani? La utakatifu na usafi. Purity and holiness. Purity and holiness. These are the gates that you have to break them and enter. You get in and you start living the life that pleases God. Unaishi maisha yanayompendeza Mungu huko ndani. Umeokoka huko tayari huko ndani. Jiangalie, uongo sitakiwi, uzinzi sitakiwi. Ukiokoka kwa kudhamiria, Mungu anakusaidia jambo moja kubwa. Anakuwekea kitu kinachoitwa hofu. Unakuwa na hofu ya Mungu. So ukitaka kukosea, hofu ya Mungu inakuja inakuzuia. Wewe hasa maisha yako unajizuia, unajizuia. Mwisho wa siku unazoea. Kwa hata kama ukikasirika, ile hofu imeshakuwa kubwa kiasi kwamba Nikitukana itakuwaje? Unajizuia. Na utakatifu nao ni hivyo hivyo. Utakatifu haukamilishwi na siku moja. Utakatifu unakamilishwa na maisha ya muda mrefu. So kwenye geti la utakatifu ukifanikiwa kulivunja, ukaingia ukaanza kuishi maisha matakatifu, maana yake dhambi kwako itakuwa haitajwi, si ndio? Iwe ya bahati mbaya au ya makusudi, unaanza kuishi maisha hayo. Ukiishi kwa kipindi ambacho Mungu anakusudia, anakuambia panda hata huku, panda hata huku. So kuna kiwango Mungu anakusubiria, anaanza kukupa mamlaka ambayo imeshikamanishwa na nini? Na utakatifu. Siku umejichafua tu, ile mamlaka imeondoka. Dhambi inamnyima mtu ujasiri. Siku nikifanya uzinzi, nikija hapa hamnioni, yani hamjaniona huko, lakini nakosa ujasiri fulani hivi, yani kwa namna nakosa ujasiri, labda kama nimekubuhu, nimeshazoea maisha, nitajikaza. Lakini kama nimefanya, nitakuja hapa, yani nakosa ujasiri fulani, yani kuna namna, kwa sababu naona kuna kitu kinaniambia wewe hufai. Lakini kama nimefanya ujinga, alafu kama sija hapa nikaingia kwenye chemba nikajieleza, akanielewa, nikija hapa nitakuja na ujasiri ule kwenu, lakini bado nikimwendea yeye sina ujasiri. Najua mjanielewa. Nikifanya nikatubu huko nje, nitapata ujasiri ule wa kusema nimesamehewa na Mungu. Nitakuja hapa nitawafundisha, si ndio? Lakini pepo kilipuka hapa, sina ujasiri wa kulisogelea. Kwani najua wewe hujajua dhambi yangu, ila kwenye ulimwengu wa roho pepo yanajua. So nikilisogelea nikianza kusema hivi, wewe unatuambia ni wakati jana tulikuwa sehemu fulani wewe. So nitaanza kusema huyu mwacheni, nitamwombea baadaye, ili niwafiche nyie. Hapa nimewapa kodi ya maana. Kama ushakuhudhuria sehemu kaambia mwacheni, nitamwombea baadaye, now you know. Wewe ushakuona Yesu amefika sehemu ametoa pepo akasema mwacheni nitamwombea baadaye, au Petro au Paulo. Titi for tati, umelipuka pa tembea. Mapepo. Hebu wasichanganye kwanza, huyu ni shetani, anataka tufuke kwenye neno. Hakuna, sio kwenye neno, sio na mamlaka. Piga pawa mtu atulie ale neno. Kwani anahitaji neno huyu aliyelipukiwa na mapepo? Anahitaji neno. Sasa mapepo anamzingua. Yapige chini akae. Mpelekeni kwanza ofisini nitamwambia baadaye. Brother, kodi ni hii. Nikilipua hapa saa hizi naweza kaniletea shida mbele za watu. Sasa na mimi siku ikitokea nikisema mwacheni nitamwambia baadaye. Now you know. Si ndio? So kitu gani? La utakatifu. Timotheo wa pili 2:21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa katika kazi iliyo njema. Imagine. Naomba usome tena vizuri. Timotheo wa pili 2:21. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Alafu kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengeneza kwa kila kazi iliyo njema. So kama umeshaambiwa mtu aliyetakasika, aliyeoshwa akasafishika, anakuwa chombo kinachostahili kupata. Kwa hiyo kila mtakatifu anastahili nini? Hii heshima hapewi na watu. Hii heshima anapewa na Mungu na viumbe vya rohoni. So ukisema pepo toka, pepo linakutii kwa sababu wewe una chombo kinachostahili heshima. Duniani wanaweza wakakupuuza, wakakuona umevaa suti tu, wewe umeshika tu microphone, lakini ili wakuheshimu, pepo lije mbele yako, ugonjwa uje mbele yako. So ukisema kansa yayuka kwa jina la Yesu, kansa inaheshimu kwa sababu ni chombo kinachostahili kufaa heshima, kinachostahili kupewa heshima na kifacho kwa kila kazi iliyo njema. So kuponya HIV ni njema, sio njema? Kuponya kansa ni njema, sio njema? Kufanya miujiza ni njema, sio njema? Nani anatakiwa kufanya hayo? Aliye mtakatifu. Kwa nini? Yeye anastahili kupewa heshima. Nani anampa heshima? Mungu Baba kwanza, namba moja. Namba mbili, na viumbe vyote vya rohoni. Vya nje vitakuheshimu baada ya kuona. Kwa mfano, mimi nisema Roho Mtakatifu shuka tuhudumie. Unashangaa yule amejazwa Mtakatifu, yule amejazwa Mtakatifu. Unasema jamaa na upako. Si ndio? Siku moja uliniambia, mtumishi wa Mungu aliingia sehemu, wakati wanashika mic namna hii, watu wakaanza kudondoka. Ile ni nini? Heshima. Sio kama ulikuwa unampuza kitendo kile tu kwamba anaingia sehemu kutaka kuimba, ameshika tu mic namna hii, mapepo yanalipuka.
Hata kama ulikuwa unampuuza, heshima inakuja yenyewe. Yenyewe mna nafuu, mimi silazimishi mtu. Kuna watu ukiwa chini yao ili utumike nao, unapigwa kokoto. Hamna kula mayai, ni kokoto tu. Unajua kokoto ni nini? Ama haya madude haya, pigwa chini sana kwenye magoti, ni mnaburuzwa hapo. Nusu saa mnakusimama, lisaa mnakusimama. Baba yako amepiga magoti anaomboleza, unasimamaje? Unapata ujasiri kiasi gani? Kwa hiyo baba yako yuko chini, Bwana, naomba uniongezee neema ya kutumikia. Wewe uko hapo. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao kina nani? Watu wanaoishi maisha fulani ambao sio, si ndio? Maana yake umeshajitakasa. Huku ndio ambako watu wote wapo, huku watu wote wako, walevi wako huku, wezi wako huku, wazinzi wako huku. Wewe umejitakasa, alafu umepiga hatua. Umeingia kwenye nini? Kwenye geti. Geti gani? La usafi na utakatifu. Nini kinatokea? Angalia geti la utakatifu linakupa nini? Cha kwanza hiki hapa. Anasema hivi, atakuwa chombo cha kupata heshima. Sifa ya kwanza mtakatifu anapata nini? Heshima. Nini kinatokea kingine? Hiki hapa. Kilichosafishwa kimfaacho Bwana. So unakuwa ni chombo kimfaacho Bwana. So Bwana mwenyewe anakufurahia. Ni chombo kimfaacho Bwana. Alafu kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. So Mungu akitaka kuponya HIV, hachukui mtu ambaye ni mlevi. Hachukui mtu ambaye ni kahaba, ni mzinzi. Mungu anachukua mtakatifu, anamwambia brother, mamlaka hii hapa, ka address cancer. Mamlaka hii hapa, ka address HIV. So ukitokea ukisema HIV katika jina la Yesu, yayuka, una ujasiri. Unatokea kwenye nini? Kwenye gate lililopo. Elia anasema, ikiwa mimi ni Elia mtumishi wako ninayesimama mbele zako, maana yake nini? Mungu anakaa sehemu iliyo takatifu. So niliye ninayesimama mbele zako, sehemu takatifu iliyoko wewe, ndio mimi nasimama hapa Baba. So nipi mamlaka? Anasema haitanyesha mvua. Afu jamaa anaondoka zake. Iteni wataalamu wa mvua, hamna mvua. Pandeni miti, miaka mitatu na nusu hamna mvua. Kuna jamaa mmoja amefunga mvua kwa kodi moja tu. Mimi Elia ninayesimama mbele za Bwana nimetamka. Una uwezo wa kutengua na wewe lipa gharama. Somo Pastor alisema mtu akitaka kunishusha mimi kwenye hii level niliyoko, afunge mifungo niliyofunga, aombe maombi niliyoomba, apande milima niliyopanda, akae masaa huko mlimani niliyokaa mimi. Hayo unayajua. Maana yake huwezi kumshusha huyo mtu. Si ndio? Si ndio? Kwa sababu kama kuna muda labda aliomba chumbani kwake masaa 9. Wewe dakika mbili tu anaringa sana, hata afika mbali. Unashangaa ndio kwanza kesho anamiliki ndege. Baada ya muda atapata naye ajali. Unashangaa amenunua ya pili. Kwa nini? Kuna kodi amekula. Si ndio? Mimi nimepanda mamilima fulani huko, nimeng'atwa na mambu huko, alafu leo hii atoke tu mburukenge mmoja tu aseme hafiki mbali. Brother, ndio kwanza tunaanza na tunasonga mbele, haturudi nyuma. Si ndio? Kuna msanii mmoja wa dunia, sijui jina lake, lakini nasikia wimbo wake zamani. Sijui naimbaje, lakini nasikia tu haturudi nyuma kamwe. Sijui anaitwa Jua Kali, sijui wa Kenya, sijui ya Kidumu eh? Haturudi nyuma kamwe. Unarudi nyuma brother? Yaani eti mic umepewa, neno umepewa, Roho Mtakatifu amepewa. Kwa sababu umehubiri injili, hamna mtu aliye comment, hamna mtu aliye kuitikia, ndio unakata tamaa. No, haturudi nyuma. Kwenye geti la utakatifu brother, unapewa nini? Heshima na mamlaka, alafu nakuwa chombo kimfaacho Bwana. So unakuwa chombo. Imagine Mungu anakutumia, unakuwa ni chombo kimfaacho Bwana. So anakutumia uko kwenye gari na wewe ni mtakatifu. Mungu akiruhusu ufe, kumpata mtu wa aina yako inaweza kumchukua miaka. So Mungu anagharimika kuwalinda watu wengine, wezi, majambazi, ili tu akulinda na wewe. So watu wanapona kwa sababu wewe upo.